Mheshimiwa Tundu Lissu, nimekuheshimu sana. Nimekuheshimu sana tangu asubuhi. Sio vizuri kunivuruga bila sababu. So wewe ni chief whip. Unajua hoja binafsi ya mbunge, mtu wa kwanza kurespond kwa kadri ya kanuni inakuwa ni upande wa serikali. Wabunge.
Kufuatia hali hiyo, Mheshimiwa Naibu Spika Job Ndugai alilazimika kuahirisha bunge, ambapo Mheshimiwa James Francis Mbatia amesema kinachoendelea bungeni ni matokeo ya kiti kuegemea upande mmoja.
Siku zote ni tunda la amani. Ukitaka amani iweko mahali popote lazima utende haki. Lakini naibu spika amebadilisha bunge kulifanya ni toi, kudhalilisha watu kwa majina kabisa, hapendi kufuata kanuni, anaonyesha ushabiki waziwazi wa upande mmoja wa chama chake, hataki haki itendeke. Na mahali popote mkishaweka utaratibu, ukikataa kufuata huo utaratibu ni fujo.
Akizungumza na ITV nje ya ukumbi wa bunge, Mheshimiwa Mnyika amesema anapinga kitendo cha hoja yake kuondolewa na alikwisha jua wazi kuwa hoja yake itaondolewa ili asiweze kufichua uovu uliopo katika sekta ya maji.
Walikuwa wananizuia nisizungumze kwa sababu walikuwa wamekwisha jipanga kuanzia mwanzo, na hizi taarifa mimi nilizipata kuanzia mapema kwamba hoja ikitolewa tu wasiruhusu mjadala kuhusiana na mambo yaliyopo, hoja iondolewe. Yaani kusio na mjadala, wabunge wengine wasiendelee, hoja iondolewe.
Waziri wa Maji Mheshimiwa Profesa Jumanne Maghembe amesema serikali imeomba kuondolewa kwa hoja hiyo kutokana na ukweli kuwa sehemu kubwa ya hoja ya Mheshimiwa Mnyika serikali ipo katika utekelezaji wake.
Ambacho si kweli ni nini? Mtambo wa Ruvu Chini umetekelezwa 75%. Na yeye mwenyewe amekwenda pale ameona. Mkandarasi wa kutengeneza bomba la kwenda Dar es Salaam kutoka Ruvu Chini pale tayari yuko kazini. Sasa unataka ukweli upi?
Aidha, mwanasheria mkuu wa serikali Mheshimiwa Jaji Frederick Werema amesema kinachotokea bungeni sasa ni matokeo ya bunge la vyama vingi, kikubwa ni uvumilivu.
Mabunge ya vyama vingi yana desturi hii, na kinachotakiwa hapo ni uvumilivu. Na sasa kama sasa hivi kamati ya uongozi, na mimi nachelewa, kamati ya uongozi ndio inakaa sasa kuangalia hilo.
Ni sehemu ya wabunge ambao wako nje ya bunge hili baada ya bunge hili kuahirishwa kwa dharura. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.